Wataurithi ufalme wa Mungu. Haya ni matunda au ni matendo ya mwili, matendo ya mwili. Kwa hiyo mtu mwenye matendo haya hana nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Lakini mtu ambaye anaongozwa na Roho, yeye anakuwa hayupo kwenye sheria. Ila huyu ambaye haongozwi na Roho anakuwa yupo chini ya sheria, chini ya mwili, anatawaliwa na mwili. Ndio maana anakuwa ibada za sanamu. Sasa hapo penye ibada ya sanamu, wacha kidogo nifafanue kidogo hapo kwenye habari ya ibada ya sanamu. Nini ibada ya sanamu? Wewe unaelewa nini kuhusu ibada ya sanamu? Kuna inawezekana unafahamu ibada ya sanamu ya kwamba ni lile sanamu ambalo limewekwa hapo, alafu mtu anakwenda analiabudu lile sanamu. Biblia inasema hivi, ibada ya sanamu ni uasherati, ni ibada ya sanamu. Kuabudu pia hiyo sanamu ni ibada ya sanamu. Uzinzi ni mwaminifu sana, anaweza akatusaidia tuweza tukaepukana na haya pale ambapo tutakapokuwa tumempokea Roho Mtakatifu wa kweli. Lakini mstari wa 22 anaandika anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa tunda la Roho Mtakatifu, tutagundua wewe kwamba una tunda la Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako pale ambapo tutakapokuona una upendo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni upendo na Roho Mtakatifu ni upendo. Tunda la kwanza la Roho Mtakatifu ni upendo. Upendo wa Mkristo ndio unamuonyesha kwamba huyu Mkristo amekaa vizuri. Lakini ana tunda lingine la pili linaitwa furaha. Furaha. Wakati wote unakuwa na furaha. Wewe ni Mkristo ambaye umemwamini Kristo na Roho Mtakatifu anaishi na wewe, ni lazima uwe na furaha wakati wote. Haijalishi vipindi unavyopitia, lazima uwe na nini? Lazima uwe na furaha. Lakini pia amani. Wakati wote huyu Mkristo anatakiwa awe na amani. Amani, amani, amani. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Uvumilivu. Kristo anatakiwa uwe na uvumilivu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu anapaswa awe na uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Kwa hiyo hivi vitu vinamfanya Mkristo, vinamdhibitisha Mkristo kwamba huyu ni Mkristo, ni Mkristo wa kweli. Mtu kwamba huyu ni Mkristo, ni Mkristo wa kweli. Utu wema. Maana ya utu wema, yani unakuwa na utu, unamsaidia mtu kwa wema, unakuwa na ubinadamu ambao lengo la huo ubinadamu ni kuna wema ndani yake. Kuna mtu mwingine anaweza akamsaidia tu mtu